The newly elected Makueni Senator Mutula Jr. and former Vice President Kalonzo Musyoka have opposed the bid to see the country withdraw from the International Criminal Court. Speaking in Kilome constituency during the homecoming party for the county woman representative Rose Museo, Mutula Jr. said the move was ill-advised and urged the president to reconsider it. He was backed by Kalonzo, who urged the president not to assent to the bid. On Tuesday, Deputy President William Ruto will be in The Hague to face 3 counts of crimes against humanity for allegedly organizing the 2007-2008 post-election chaos that left at least 1,300 people dead and displaced more than 600,000. Ruto's trial comes 2 months ahead of that of President Uhuru Kenyatta, who faces 5 charges of crimes against humanity, including murder, rape, persecution, and deportation.
Crimes Act has been set up to protect wale wanyonge, wale hawajiwezi, walala hoi, si mabwenyenye. Huo mswada unasema kwamba mtu ukipatiwa, hata kama ni nani, ukipatiwa ruhusa ya kuongoza ama uwe kiongozi, ufuate sheria ya nchi yako na ufuate international law. Ukibadilisha utabebwa na uende.
Wakati nilifanya ile ambayo inajulikana kama shuttle diplomacy, nia yangu ilikuwa ni kuregesha makesi hayo nyumbani, ili kwa muda wa mwaka mmoja tu peke yake tutafute mbinu na namna ya kuwaleta mbele ya mahakama wale ambao waliua watu wetu wa Kenya. Haikuwa nia yangu hata kamwe kusema ninaondoa Kenya kutoka kwa Rome Statute. Therefore, people should not, even if you must quote me, please quote me correctly.